Na hofu ya matukio ya kigaidi yaingia sasa katika viwanja vya michezo. Mchezo wa kirafiki baina ya timu ya Ujerumani dhidi ya kikosi cha Uholanzi uliokuwa ufanyike usiku wa kuamkia Jumatano umefutiliwa mbali kwa hofu ya mashambulizi ya kigaidi. Mchezo huu ulikuwa ufanyike katika uwanja wa Adi Arena Hannover haukuweza kufanyika baada ya kuwa na taarifa kwamba kulikuwa na mpango wa kufanyika mashambulizi ya kigaidi wakati wa mchezo huo. Mkuu wa polisi wa jiji la Volker aliiambia BBC kulikuwa na mpango wa kufanyika ulipuaji katika uwanja huo. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel alikuwa ahudhuria mchezo huo katika uwanja wenye uwezo wa kuchukua watazamaji ya 49,000. Huku mchezo mwingine uliofutwa kwa hofu ya ugaidi ni kati ya Ubelgiji dhidi ya Hispania uliokuwa ufanyike nchini Ubelgiji. Na huko New Zealand, mchezaji rugby maarufu wa zamani wa timu ya taifa ya New Zealand ya mchezo wa raga Jonah Lomu amefariki dunia. Msemaji wa familia hiyo John Mewi alikiambia kituo cha runinga cha New Zealand akiwa anathibitisha kufariki kwa Jonah Lomu mapema asubuhi. Mchezaji huyo amefariki akiwa na umri wa miaka 40 huku akisumbuliwa na ugonjwa wa figo. Lomu alifanyiwa ubadilishaji wa figo yake mwaka 2004 ambayo ilikuwa ikimsumbua na iliyopelekea kustaafu kucheza mchezo wa raga. Lomu enzi za uhai wake alicheza timu ya taifa ya michezo 73 kuanzia mwaka 1994 mpaka 2002 na kufunga mabao 43. Tukimalizia dira habari za michezo na burudani, hebu tutazame vituko vinavyojitokeza viwanjani. Niliyekuandalia dira ya michezo kimataifa, jina langu ni Hamza Fumo, Mlimani TV, elimu kwanza.